Kichwa ndo hicho, wagonjwa na wafanyabiashara. Okay, unaweza kuweka kwenye mfumo huu, uponyaji na kufunguliwa. Uponyaji na kufunguliwa, healing and deliverance. Na somo hili litaendelea pengine mwezi mzima mpaka tumalize huu mwezi, nitakuwa nafundisha habari za healing and deliverance. Kwa hiyo Jumanne pia tutakuwa na ibada ya kuponywa na kufunguliwa, kadhalika Alhamis na Jumapili, Mungu akipenda, tutakuwa na ibada kubwa tena kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nivumilie, tutaenda mchana mchana kidogo mpaka hapo Roho wa Bwana atakaponiambia sasa rudi hivi. Remember, madhabahu ya Angels of God ni madhabahu ya kinabii. Hiyo chochote ninachoambiwa na Roho wa Bwana ndicho atakachokifanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu majira ya kimungu ni mazuri zaidi kuliko majira ya wanadamu. Kwa hiyo kile ambacho Bwana anasema amekusudia hata kama ni mtu mmoja ili apone na kufunguliwa. Kwa next time Jumapili ijayo njoo na rafiki yako. Jumanne njoo na rafiki yako. Alhamisi pia tutakuwa na mfululizo wa healing and deliverance. Na sitakuwa leo ndo nafundisha msingi maybe, lakini siku zingine zinazofuata mtu yeyote mwenye changamoto yoyote anayehitaji kufunguliwa na kupona, basi hii madhabahu asibanduke mpaka mwezi huu pengine ukaisha. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 103, fungua na mimi. Les shika mic kwa shika mic na Biblia. Zaburi ya 103. Tutaanzia hapo. Pengine nikawa ninalenga jambo fulani, lakini dhumuni langu ni pande zote mbili. Bwana asifiwe sana. Okay, dhumuni la Holy Spirit ni pande zote mbili, ufunguliwe lakini pia upokee uponyaji. Na kile ambacho Bwana amekusudia ndicho atakachofanya. E nafsi yangu mhimidi Bwana, kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, e nafsi yangu mhimidi Bwana, naam, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Ndio. Sawa.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na kaburi.
Inatosha. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Huyu ni mtu alikuwa anazungumza na nafsi yake. Kama wewe ni mhudhuriaji mzuri wa maombi hapa kwenye madhabahu, kitu nafsi sio kigeni kwako. Bwana asifiwe sana. Ila kwa faida ya watu wengine nitafundisha kidogo, sababu ndio mlengo hasa anahitaji kupona leo, nafsi. Zaburi imeandikwa baadhi na watu kadhaa, lakini mwandishi mkuu sana ni Daudi. Bwana asifiwe sana. Bible inazungumza, inasema Daudi anaiambia nafsi yake, e nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Kuna namna nafsi ya Daudi ilikuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Tunajua historia ya Daudi. Daudi alikuwa ni mtu wa vita, ni mtu alikuwa mpambanaji, alikuwa na maadui wengi, mpigana vita kwa sababu kuna maadui ili wapigane. Daudi alimwaga damu sana. Kuna wakati ilifika nafsi yake kama mwanadamu, hebu sema kama mwanadamu, anachoka na kuinama. Daudi anaiambia nafsi yake, e nafsi yangu muhimidi Bwana. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Si kama ule kufika mahali kwa kuiambia nafsi yako hivyo. Bwana asifiwe sana. Nafsi ni nini? Hicho ndio kitu cha msingi kwa wewe ambaye umehudhuria ibada hii na wewe unayenitazama. Nafsi ni nini? Nafsi ni akili na hisia za mtu au ufahamu.
Unafanya nini? Unaitwa nani? Umekosea wapi? Bwana asifiwe sana. So nafsi ni akili na ufahamu au utashi wako. Mungu alipopuliza pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu, Bible inasema akawa nafsi iliyo hai, maanake akapata akili ya kujua mimi ni nani, nimeumbwaje na nafanya nini duniani. Bwana asifiwe sana. So nafsi ni akili yako, ufahamu wako, utashi wako. Kila mtu ana hiyo kitu. Kama una hiyo kitu toka nje. Lakini kama una akili na ufahamu na utashi, kuna wakati akili ya mtu inachoka, kuna wakati ufahamu wa mtu unafika mwisho. Unahitaji something else powerful kuliko akili yako ilipofika. Kuna mahali unahitaji msaada fulani ambao unajua huwezi kutoka kwa mwanadamu au elimu ulionayo, maana nafsi inasoma. Nafsi ndio ina akili ambayo inapaswa ende darasani ifundishwe moja jumlisha moja ni mbili, lakini kuna wakati moja jumlisha moja haileti majibu kwenye nyakati fulani unazopitia in your life. You need something special ambacho kinaweza kikawa nje ya ufahamu wako unavyoweza kufikiri. Ufahamu wa wanadamu unaweza kufikiri nini wakati unapokuwa kwenye matatizo? Tatizo nililonalo pengine mjomba anaweza kunisaidia, au daktari anaweza kunisaidia, au nikifanya hivi na hivi, nikienda kwa fulani nikikopa hela naweza nikalipa deni nililonalo. Lakini kuna mambo hayahitaji msaada au mkono wa mwanadamu, ila akili yako yenyewe na ufahamu wako ambao ndio nafsi, unapoinama unakuambia kwamba kuna msaada ambao unauhitaji zaidi ya huo unaofahamu wewe. Ndio ninaozungumza jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Daudi anaiambia nafsi yake, nafsi yangu muhimidi Bwana. Haikuwa neno rahisi. Katika watu ambao wamequalify kwenye mambo fulani duniani ni wale wanaojua nguvu ya ukiri. Hebu mwambie mwenzio, nguvu ya ukiri. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya ukiri, maana unavyokiri ni vile ulivyo na inakuwa kama unavyoamini ukiri wako. Kwa maana nyingine, nafsi ya mtu huwa vile ambavyo mtu anataka iwe. Labda niende mbele kidogo. Kazi ya nafsi ni nini? Tunazungumza nafsi ambayo Daudi anaambia, nafsi yangu muhimidi Bwana. Kuna wakati mwingine Daudi anaambia nafsi yake, nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu? Kuna wakati nafsi huinama, kuna wakati nafsi inahitaji nguvu. Kazi ya nafsi ni kufikiri na kutafakari, lakini ndani ya nafsi kuna hisia. Hisia. Nafsi ya mtu ina hisia. Nafsi ya mtu inaweza kufurahi, inaweza kuhuzunika. Andika kama unanisikiza vizuri. Nafsi ya mtu inaweza kufurahi na inaweza kuhuzunika. Nafsi kazi yake ni kufikiri na kutafakari. Inafikiri nini na inatafakari nini? Kile inachosikia na inachoona. Nafsi ina uwezo wa kufikiri na kutafakari. Lakini kwenye nafsi kuna kitu kinachoitwa utashi. Ndio nilikuwa nasema hiki kitu. Utashi, swala zima la maamuzi, maamuzi kwamba niamue nini, niamue nini. Kwenye hiyo habari hapa juu nilivyokueleza, kufikiri na kutafakari, hisia inayomfanya mtu afurahi ama ahuzunike. Kwenye Mathayo 11:29, angalia, sina muda wa kupitisha maandiko, lakini andika, utaenda kusoma. Kama umekuja kwa lengo ambalo unahitaji msaada kutoka kwa Mungu, kweli utaupata. Inawezekana umetoka nyumbani kote huko ulikotoka, alafu uje uondoke kama ulivyoingia. Make sure unaondoka na kile unachokitaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utashi, maamuzi kwamba mimi leo nataka nile ubwabwa, nimechoka kula dagaa, nataka nile kitimoto.
Nafsi ina uwezo wa kuamua, lakini nafsi inaweza kuamua mabaya au mema. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 30:19, fungua Kumbukumbu la Torati 30:19, Torati 30:19, uwe haraka sana, yaani mikono yako iwe sharp kama ya kunguru katika jina la Yesu. Amen. Torati 30:19, kama ukifika nisaidie. 30 inasema hivi, 19.
30:19 inasema 30:19 inasema kwamba Bwana akaona.
Ndio. Kumbukumbu la Torati 30:19 inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Maanake Mungu alipompa mwanadamu utashi, alimpa uwezo wa kuchagua, aidha nimfuate Mungu au nimfuate shetani. Maana kuna nguvu mbili tu. Bwana asifiwe sana. So nafsi ya mtu ina uwezo wa kuamua. Maana yake kama leo ukiamua kupona, unapona. Kama leo ukiamua biashara yako inuke, itainuka. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Unapotazama maisha yako unaona kitu gani? Unapotazama hali unayopitia, roho yako au nafsi yako inakuambia kitu gani? Maana katika kile unachokisikia na kile unachokiona kina uwezo wa kukupa maamuzi ya wewe kuamua upone au uendelee kuumwa, maana yake ufe. Nakupa kitu kinachofanya au kinachoamua mazingira ya maisha ulionayo sio mazingira yaliyokuzunguka, ila nguvu iliyoko ndani ya mtu husika aliyeko kwenye yale mazingira. So mazingira yana uwezo wa kubadilika kama wewe ukitaka. Ngoja nikwambie kitu. Kama wewe ukiishi kwenye nyumba ya room tatu na unaona Mungu amekufanyia muujiza, kama wewe ukiendesha Passo na unaona unaendesha Hummer, yaani wenzako wanaendesha Hummer na ushtuki, basi maisha yako yataendelea kuwa hivyo hivyo. Lakini kuna mtu leo hii kumuuliza habari za nyumba ambayo wewe unaona kwako muujiza ni nyumba tatu, room tatu. Kuna mtu akiona ghorofa au palace anasema hapo ndo kwenye nakotaka. Na usimhukumu mtu anayetaka mambo makubwa ili hali wewe unataka madogo, kwa sababu Mungu amekupa uamuzi wa kuamua, je, niwe hivi au nisiwe hivi? Bwana asifiwe sana. Jana tulikuwa tunaangalia harusi fulani kwenye TV, mimi na mke wangu. Wale maharusi kwa mtazamo wetu sisi, yani mtazamo wetu sisi, tulikuwa tunaona ni washamba. Ila wao walipokuwa wanazungumza walikuwa very excited katika kila kitu walichokuwa wanakifanya. Yaani akiongea wewe unasema my goodness, mbona hichi nishakipita siku nyingi sana. Lakini yeye ndo anasema wow, I'm happy. Na siwezi kumhukumu kwa hilo. Kwa nini? Kwa sababu ndo kiwango cha maamuzi alionayo rohoni mwake. Vile aonavyo mtu, huwezi ukaona, sijui nisemeje. Okay, Bible inasema vizuri, huwezi kuomba mkate ukapewa jiwe. Kwa Mungu anakupa kile unachokitaka. Ukiamini kwamba mimi naweza kuwa milionea, you can be a millionaire. No matter hata kama mawazo au mazingira ulionayo hayaruhusu kuwa milionea. Kinachofanya milionea sio mazingira, nguvu itendayo kazi ndani yako ndio inaweza ikavuta the power. Kwa sababu I want to tell you, mtu yoyote mwenye vision, mtu yoyote mwenye vision, ile vision, ukitembea kwenye vision yako au maono yako, nguvu iliyoko kwenye ile maono ndio inayoleta vitu vinavyostahili kuwepo kwenye maono, sio wewe. Ila wewe kazi yako ni kutembea kwenye vision. Vision inajua unachokitaka. So kama unafanya biashara ya mahindi, make sure unapostick kwenye ile business na Mungu ajua ndio kiongozi wako. Sio issue wewe kuhangaika.
You need power. Haujanielewa? I want to tell you, chochote unachokifanya pamoja na akili na maarifa uliyopewa, but you need power from God. Maana hiyo power ndio inaturn vitu kuwa katika uhalisia ule unaouona. Bwana asifiwe sana. Power, you need power. Maana Biblia inasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna mtu hapo anaweza kaniambia, "Pastor, I'm doing this and that. Najitahidi kufanya kila kitu, lakini sioni kitu kitokea." Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kufika kwenye malengo fulani. But I want to tell you, pengine mawazo yako na nguvu zako umezifocus kwenye vitu ambavyo havina msaada kwenye ndoto ulionayo. Lakini once unajua nguvu zako zinatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, ndio utaanza kuona mafanikio. Maana Mungu hutoa nguvu ya kufanikisha kile ambacho kiko ndani. So that means kipawa kinapofanya kazi, without power of God hakiwezi kumove on. Niliwahi kuambia mtu anaweza kuibia wazo la business, akaiba hata jinsi unavyoremba saluni yako, lakini hawezi kuiba kipawa kilicho ndani yako. Wazo linaweza likaondoka, ila kile kinachoproduce mawazo ndani yako hakiwezi kuibiwa. Do you understand that? So mtu anapofanya kitu, hata kama wewe, kama mnauza wote somewhere, do not worry, maana Mungu anajua kwa nini anauza kule Kilombero, wewe uko supermarket. Unaweza ukauza nyanya na same nyanya, lakini mazingira yanadetermine na upako ulio juu yako. Somebody say amen. Bwana asifiwe sana. So hupaswi kuogopa nini ambacho unachotaka kufanya. Nataka kufundisha point fulani, alafu tuende kwenye nini unachotaka kufanya. Moja, tunazungumzia nafsi. Sema nafsi. Daudi anasema, "E nafsi yangu muhimidi Bwana." Remember that. Kama umekaa hapo, kumbuka kusema, "E nafsi yangu muhimidi Bwana." Haijalishi umepita kwenye situation zipi, muhimidi Bwana. Haijalishi umeachwa na watu wangapi, muhimidi Bwana, kwa sababu Bwana ndiye ambaye akija kwenye maisha yako, hata wale waliokimbia they will come back. Bwana asifiwe. Haijalishi leo natembea kwa mguu kupelekea wateja wangu nani ni keki na bidhaa ninazouza, but kuna siku, nafsi yangu, Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia, nitakuwa na usafiri. Maana ndoto zangu, pamoja kwamba leo naonekana kama mchicha, lakini mimi najiona kama mbuyu katika jina la Yesu. Somebody say amen. Hamna mahali salama hapa duniani, wana wa Mungu, kama kwenye madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana ndio inatoa vitu ambavyo moyo wako unatakiwa kusikia. Sio kama unanielewa? So tabia au lango linalolisha nafsi ya mwanadamu tuliwahi kufundisha sana, mmojawapo ni kusikia. Sema kusikia. Nafsi inakula kupitia milango mitano ya fahamu. So lango moja kubwa la nafsi ya mwanadamu ni kusikia na kuona. Umenielewa? Sasa Bible inasema hivi kwenye Warumi 10:17. Warumi 10:17, Bible inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Faith. Juzi Alhamisi nadhani nilifundisha hii kitu sana hapo kwenye imani, wale waliokuwepo, but narudia tu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. So that means hakuna namna imani inaweza ikaumbika ndani ya mtu au ndani ya nafsi yako kama hujasikia. So neno lolote, tuachane na neno la Mungu, laweza kukufanya uumbe au uamini kitu fulani Kwenye maisha yako. Unapoona mtu yote anaumwa leo, nataka nikuambie ukweli, tunashughulikia magonjwa. Ugonjwa wowote duniani una roho nyuma yake. Narudia tena, ugonjwa wowote unaotesa maisha yako una spirit nyuma yake. Kinachokufanya ushindwe ku overcome ugonjwa wowote in your life ni kile unachokisikia na kukiona kuhusiana na huo ugonjwa. Si kama umenielewa? Nirudie tena, nimeongea Kipare labda au Kimasai. Ngoja niongee Kichaga. Nimesema hivi, ugonjwa wote ambao unatesa maisha yako, sio kwamba huna nguvu ya kuovercome the situation, ila unakuweza kwa sababu ndani yako umejenga imani fulani iliyotokana na kile ulichosikia na kuona kutokana na ugonjwa husika. Ukiona huwezi kuovercome mazingira fulani ya biashara au ofisi au chochote unachofanya, ni kutokana na imani iliyojengeka ndani yako, kutokana na kile ulichosikia na ulichokiona kwa habari ya position ulionayo. Kwa hiyo ukiona umeshindwa kwenye biashara fulani, sio kwamba huna fedha. Kuna watu wenye mitaji na bado biashara zao zinakula mitaji yao. Issue ni kile kilichoumbika ndani yao kuhusiana na business anayofanya. Mimi niliwahi kufanya biashara fulani ya madini. Wakati nafanya utafiti, naliambiwa hii biashara ni riski kwa sababu watu wanaofanya hiyo biashara kuna utapeli mwingi, kuna uchawi mwingi na mambo mengine kama hayo. Unaweza ukarushwa fedha ukauziwa bidhaa ambazo ni fake. Nikakata tamaa, karudi nyuma. Kwa nini? Nilisikia na mimi mwenyewe nikashuhudia. Kwa kinachofanya leo udondoke, mwana wa Mungu, nataka nikwambie, kinachofanya leo udondoke, ushinde, ni imani iliyo ndani yako. Nisogee mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Warumi 10:10, kwa kinywa mtu hukiri hata kupata haki, na kwa moyo mtu huamini. Kwa nini unashindwa? Kwa sababu unachokikiri Doto ni tofauti na unachokiamini moyoni. Watu wengi wanashindwa hapo. Nisikilize vizuri, kwa sababu kama usipoelewa, hata nikikuombea nothing will happen. Kwa nini? Kwa sababu hata maombi unayoomba leo, uliotoka kuomba leo asubuhi, maombi uliyoomba leo mchana, kuna namna pengine maombi mengine yasijibiwe. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanachokikiri sicho wanachokiamini. Si kama naeleweka? Bwana asifiwe. Amina. Hiyo amini haina maana, haina mashiko, nasema Swahili. Nasema hivi, kile unachokiri ni tofauti na unachokiamini ndani yako. Kwa sababu gani? I want to tell you, hakuna namna ambavyo you can move from your situation ambayo uko unless umekuwa na nguvu ya imani inayokuwezesha kukiri kile unachokiamini. Unless umefika kwenye kona ambayo unabanwa kiasi kwamba unafika mahali unasema sasa liwalo na liwe, mimi nitasonga mbele. Kile kitendo cha kutamka vile, that means unaamini kile ulichokikiri kwamba kitatokea. Kwa nini watu wengi haitokea mambo? Sasa hajafika kwenye kona ya kuambatanisha imani zao na kile unachokikiri. So mwana wa Mungu, nataka nikwambie today, nisikilize mimi. Mwambie jirani yako, msikilize Apostle wa Mungu. Unaelewa ninachoongea? Mwana wa Mungu, unaelewa ninachoongea? Nasema hivi, ifike point uweze kukiri, uweze kuamini kile ambacho unakikiri. Kama leo unaumwa, kuna watu wako hivi, unapopita kwenye situation, labda kabla sijazungumza, nataka nikuulize, unapopita kwenye situation yoyote ile in your life, huwa unazungumza nini? Naamini chochote nitakasa.
Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza na wewe mwana wa Mungu. Unapopita kwenye situation fulani ya maisha yako, huwa unakiri nini au unaona nini? Maana tatizo sio mimi pastor au apostle au prophet kukuombea. Issue ni wewe moyoni mwako. Maana I want to tell you something. Watu wote ambao Yesu mwenyewe aliwahudumia, Yesu alikuwa anasema sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Pokea sawasawa na imani yako. Nenda utakuta mwanao ni mzima sawasawa na imani yako. Yule mwanamke alikuwa anatoka damu, alisema nikigusa vazi lake tu, nikigusa upindo wa vazi lake mimi nitapona. Na alipofanya kwa imani, hebu sema kwa imani, akapokea haja ya moyo wake. Ishu ambayo inakuchelewesha kwenye ugonjwa ulio nao, kwenye mtaji ulio nao hauongezeki, ni vile unavyokiri, ni vile unavyotamka, ni vile unavyoamini, ni vile ambavyo unaona kutokana na kile unachokisikia na kukiona every day in your life. Usije ukasema pastor hana upako. Ninao. Sometimes hata na shida namna ya kuhandle. Ila tatizo ni kwamba kwa nini upokei vile unakiri? Hata watu wengi wanaenda kwenye mimi namaliza mwana wa Mungu, sina mambo mengi. Nikimaliza hapa naingia kwenye deliverance. Yeyote ambaye ana tatizo lolote, today is today. Mimi sijui kinachokusumbua, Sijui unachopitia. Kama Roho Bwana akinifunulia nitakwambia. But kama moyoni mwako huna shauku ya kutoka, hutatoka. Na nitashangaa sana umeacha milango mingi ya makanisa huko. You just come all the way from Moshi hadi hapa, alafu biashara yako isiondoke, isiamke. Yet bado utanipigia simu, pastor, napitia vita. Pastor, kuna mchawi, nimeona yule dada anavyonitazama ndio mchawi wa biashara yangu. Ile jicho ile pastor nakwambia, nakuhakikishia. Kuna watu wanajua kuhakikishia tu, wanaandika message haya anaongea nayo. Pastor, pastor wewe hujui tu, pastor wewe hujui. Lakini nakwambia lazima silewi kutolea ushuhuda, nikwambia kuna dada mmoja aliamka asubuhi. Amekuja hapa jana yake na muombe, anambia Mungu ameniambia unaenda kupata kazi. Akaja ananiambia pastor, nimeitwa kwenye interview. Nikamwambia nenda, maana hiyo kazi ni ya kwako. Amen, amen, na sadaka akatoa mwana wa Mungu. Lakini afika nyumbani asubuhi ameamka, jirani yake akamkata jicho. Akanitumia message. Daddy, yaani najisikia siko vizuri kabisa. Tafikiri sio yule aliyekuja jana nikamwambia. Tatizo nini? Na sisi tunauliza kwa sababu hatuchoki. Mioyo yetu ndivyo tulivyopewa na Mungu. Nini binti yangu? Yaani najisikia kama vile siko poa. Siku yangu imevurugwa na nani? Jirani yangu yani kanikata. Yaani najihisi kama vile nina gugu, kila mahali nikipita kila mtu hata nisalimie. Nikasema my goodness. Nikamwambia sasa hivi ndo naenda kwenye interview. Nahisi kama vile hata interview sitaipata tena kwa sababu yeye aliponitazama. Mwana wa Mungu, I want to tell you, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Let me tell you, kama ukiingia hofu ya corona, let's say, itakupata. Na haimaanishi unaishi duniani hutapata na misukosuko. Ipo. Kinachokufanya overcome au huo ugonjwa au hiyo situation kuweze ni namna unavyofikiria na kuchukulia. Asante sana. Bwana asifiwe. Namna unavyochukulia na kufikiri katika situation unayopitia. Ukisema nakufa, you will die. Lakini kama unasema ninainuka, utainuka tena. Issue ambayo tunatofautiana mimi na wewe ni faith. Mwambie mwenzio imani. Imani. Rudia tena, sema imani. Imani. Si kama unanielewa. Si kama unanielewa. Na remember, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Waebrania 11:6 inasema hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kukufurahia kama humwamini. Ukilose faith, everything ina separate in your life. Faith inapaswa kuumbika ndani yako kuliko kitu kingine chochote kile. Haijalishi ni situation gani unapitia in your life.
Watu wengi sana wanakata tamaa wanapokutana na mambo magumu. Mwana wa Mungu, I want to tell you, hakuna situation unayopitia duniani ambayo wengine hawajaipitia. Kuna mtu somewhere somehow aliyokupitia hapo unapopitia wewe. Kuna watu wakifika kwenye situation wanasema, "Pastor, mimi nafikiri napaswa nife tu, bora nijinyonge nife." Who told you kwamba ukijinyonga ukafa unaangukia mikononi mwa malaika au mikononi mwa Yesu? Nataka nikwambie wewe ambaye uko njia panda, na hapo unaponitazama sasa hivi unasema I want to die. Mimi nakwambia kufa tu. Lakini siku moja, siku ukienda jana, siku ukifika, maana hamna namna. Njia fupi ya kwenda kwa sheshe, njia fupi ya kwenda kwa shetani, akupokea na mikono miwili, hapo sasa, chakula kizuri sana. Ni kujinyonga huko nyuso. Siku nasema mimi I'm done. Bora niondokane na mateso ya dunia, maana wako watu wanasema bora niachane na mateso ya dunia, nife niondoke. I want to tell you, jehanamu utakuta mjomba ambaye utamuita mjomba, mbona unanichokoza hivyo? Mbona unanitosa namna hii? Shangazi, hivi shangazi kweli? Kule utakutana na demons. Demons ambazo hazina huruma. Zitakuonyesha nini maana ya shida. Zitakufanya ulie vizuri. Bible inasema kilio cha kule unasaga na kusaga meno. Unasaga meno. Yaani kuna maumivu ambayo hayana ending. Na ni over kuliko hayo ulikuwa unapitia duniani ukakimbia. Mtu yeyote mwenye faith, mtu yeyote mwenye imani, maana yake ana Kristo ndani yake. Maana yake ana uweza wa yote. Nothing will pull you down. Hakuna kitu kitakuzuia, maana una Kristo ndani yako. Maana Yesu alisema dhiki ipo, lakini jipe moyo, maana nalishinda ulimwengu. Na unapaswa kuelewa toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi Malisa anahubiri, ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Unataka kumiliki na kutawala, use your power. Usiangalie yule mchawi anayekutazama, anakutazama na rafiki yako, but analoga maisha yako. Unasema labda sio fulani. Na mara nyingi watu wanapokuja kwenye maombi wanapigaga watu ambao sio wahusika. Jana tu hapa nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ananiambia, "Pastor, mimi yani ilikuwa siku fulani fulani nilikuwa nahisi kabisa fulani ndo ananiombea vibaya. Yaani roho yangu inauma, nasikia kulia kabisa kwa sababu nilimuona kwenye maono kwamba yeye ndo ananiombea vibaya. Yuko mahali na mimi nikaamua kurudisha maombi yarudi kwake." You're just wasting my time. Hakuna mtu anaweza kuomba maombi mabaya ya kukupata unless huyo mtu ni mchawi. Mtu yote anayeomba maombi ya kukasti, ya maombi mabaya kwa mtu kwa sababu tu anataka huyo mtu ashuke chini, huyo mtu ni mchawi hata kama ameokoka. Siku hiyo shetani ndio yuko on the scan, yuko kwenye usukani, ana control mind ya yule mpendwa ambaye amejifungia chumbani, amepanda duluti siku tatu, anaomba Malisa afe. You will never, hata siku moja Mungu hataangalia hayo maombi. Si kama unanielewa? Hayo maombi ya kichawi hayajawahi fikaga mbinguni. I want to tell you, mwenye hukumu anayehukumu ni Mungu peke yake. Si kama unanielewa? Mimi huwa nafundisha kanuni nyepesi sana. Once unataka kuomba kwa ajili ya maadui zako, ingia kwenye maombi. Mwambie Mungu, unauona moyo wangu hauna hila. Make sure hilo la kwanza. Make sure moyo wako hauna hila na mtu yoyote yule, hata kama amekutukana jana. Unanielewa mwana wa Mungu? Niambie amen. So make sure moyo wako hauna hila na mtu yoyote. Huna kinyongo na mtu yoyote. Umesamehe na kuachilia. Maana Bible inasema mimi nitakuwa adui wa adui zako. Nitakuwa mtesi wa wale wakutesao. Kwani Mungu hajui kuna adui? Mwambie Mungu, yoyote mwenye kiherehere huku duniani ambaye anafikiri ni adui yangu, show yourself, jionyeshe mwenyewe kwake. Soma ile Isaya 42 mstari wa 13 kama sikosei. Biblia inasema Mungu atainuka kama shujaa, atainua wivu kama mtu wa vita, atawatenda maadui zake mambo Akuandalie meza mbele ya watesi wako. Sasa unapoingia kwenye maombi, Bible inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki. Haki yako iko katika kukiri na wokovu uko katika kuamini. Umeokoka, I know, lakini kuna maeneo kwenye maisha yako hayana wokovu. Unapoamini, wokovu unakuja kwenye biashara. Unapoamini, wokovu unakuja kwenye mifupa yako, kwenye mishipa yako. Mishipa inapokea uzima, mifupa inainuka, maana Bible inasema kila goti itapigwa mbele za Elohim. I want to tell you, Mungu anapojifunua kwenye maisha yako, hakuna kitakachosalia in your life ambacho hakitapiga goti. Ndio maana aliposhuka kwenye gereza la Paulo na Sila, vifungo vikasema hatuwezi kukaa mbele ya huyu jamaa. Magereza yakasema hatuwezi kukaa mbele ya huyu jamaa, maana yule jamaa akiingilia kati, kama umeachika unaanza kupendwa, kama walikukimbia watarudi, kama umekataliwa wataanza kukupenda, kama walisema ni tasa wataona unapakata watoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye ameingilia kati maisha ya mtu. Somebody say amen. Somebody say amen. Kwa hiyo nguvu ya kutoka ulipo ni namna unavyoamini na namna unavyokiri. Nguvu ya ukiri, sio nguvu ya fedha, sio nguvu ya cheo, nguvu ya ukiri. Na unachokiri lazima kitokee. Mwana wa Mungu, hakuna kanuni yoyote ya kufanikiwa pasipo kuamini na kukiri. Hata hivi leo ukienda mbele za Mungu, Mungu nataka niwe apostle wa Bwana. You supposed to talk. Na uamini kwamba Mungu alisema umekuwa apostle, you just go. Kuna watu leo unaweza kuwa umeombewa, hata mimi pengine leo kuombea na nikakutamkia kabisa mwanangu ukafanikiwa. Lakini kwa sababu huamini, utaenda madhabahu ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano. Nothing will happen. Hallelujah. Je, unaamini? Narudia tena, unaamini? Narudia tena, unaamini? Mimi nimefika mwisho. Narudi kwako. Tunaendelea next time. Mwambie mwenzio until next time. Make sure uko na mtu, mwambie until next time. Amen. Now, au kama uko kwenye situation, usihangaike kumtafuta. Mwanaume wa kukuoa hana longolongo. Narudia tena. Yaani hii masikio ikifika unataka kuoa. Sasa hivi unaweza kupiga nchenga nyingi za masungura za kutosha. Lakini ikifika ule wakati bata nimewaka pa, atakuja kwambia fulani Grace, wewe ni mke wangu. Sasa mwambie hata nakupenda. Wewe ni mke wangu. Na tunaoana aidha mwakani. Sio mtu na hivi, wewe mwenyewe unaogopa hata kumuuliza hivi tunaoana lini? Uko kwenye relationship ambayo utafikiri ni nini? Yale makabila 12 mwaka mzima haujui kwamba unaolewa au huolewi. Viwanja unapelekwa bata unakula sana. Lakini kwenye gia ile batani ya marriage inalia kama gari ambalo limestack kwenye matope. I want to tell you something. Mwakukuoa hana longolongo. Niulize mimi, niulize wale ambao walioa siku walipooa, achana kipindi kile walikuwa wanacheza rege. Kipindi wamefika sasa mimi nataka kuoa. Kuna namna tu wanakamatwa. I want to tell you kitu kingine cha pili, sema B. Huyo mwanaume hata kama akiondoka kwako akaenda kaoa pembeni yako, hakuwa mumeo. Unasema mbona ameniacha mimi akaoa? Ndio yule alielekezwaga. Sio wa kwako. Mwana wa Mungu, sio kama unanielewa. Usiosema pastor labda nimelogwa, haujalogwa, wa kwako yupo. Atakuja. Sio kama naeleweka. Both side.
Wanaume, mimi na rafiki yangu mpaka na miaka 40 kadhaa, sio 46, 87, si anaenda 50. Anaishia kuchumbia na wanawake wanaolewa na mtu mwingine. Yuko na mchumba na baada ya muda unashangaa yule mchumba ameolewa na jamaa mwingine. Unajua rafiki yangu vipi vipi? Nini shida? Atacheka tu, mtafurahi basi. Bwana asifiwe sana. So do not worry about that. Na isikushawishi wewe kusema labda nimzalie ndo atanioa. Utaangukia pua. Narudia tena, kwa nini nasema haya? Ni nje ya topic ya leo kabisa, lakini ni uponyaji pia. Utaangukia pua mchana popote unaona hivi. Na mwanaume kuoa hajaji na vile vigezo ambavyo you think is, ila ana become baada ya anayepaswa amfanye mwenzake awe vile anataka ni wewe. Sio kama naeleweka? Usije ukasema ngoja niolewe naye, unamwona kabisa analala kwenye mitaro, bangi bangine, alafu sema Bwana atanisaidia nitambadilisha. Oh. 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 Mwana wa Mungu, utaamini. Utajikuta tu sio kwamba umependa mlevi, ni pochi inamfanya leo. Hii hapa ndio inamfanya uingie kwenye nini? Utaamini. Na ni vitu vingi ambavyo vimekamata vijana wengi. Bado nasema wako wapi wamama waliokomaa, wale wabibi wale, wakalishe mabinti zao chini wawafunde. Kufundwa. Siku hizi watu wafundi, tunafundana madhabahuni. Mtoto yupi utamkalisha sasa hivi asijue chochote, internet everywhere, everywhere. Kila akipiga kona amekutana na fundo hivi, amekutana nalo, amekutana na mama fulani, mama fulani. Akija kuangalia mama anakuona umepitwa na wakati. Huna cha kumwambia. Umekuja madhabahuni, Pastor Malisa atakufunda. Sema amen. Tandaza mimi na vijana. Bwana asifiwe sana. So mwana Mungu, nisipoteze point. Tuna muda mfupi hapa mbele ya madhabahu ya Bwana. Leo kuna malaika wa healing and deliverance. Nina malaika wangu anaitwa Sasa Yeye. Sasa hivi kweli ni mbabe sana. Matukio yake ni hatari sana. Hiyo hata sina haja ya kueleza. You will see. Amen. Amazing. Issue ni wewe. Nini unataka leo binti yangu Mungu afanye kwenye maisha yako? Kijana uliyekuja hapa, baba, mama, unataka nini kwenye madhabahu ya Bwana? Ni wewe. Are you ready? Uko tayari? Uko tayari? Okay, before tujaomba nataka uchukue sadaka. Tumalize kabisa. Alafu tuingie kwenye session. I want to na mko wachache, nitaomba one by one. Yaani unakuja hapa mbele. Nitakuombea one.